Sasa leo hii Kibu Denis walikataa karibia dola milioni 1 mpaka 900,000 hivi. Leo hii Simba kwa tetesi zilizopo wanachukua dola 300,000.
Ni sawa na
kama milioni 700 hivi na 20 hivi.
Thamani imeshuka sasa.
Thamani imeshuka. Subira vizuri. Mkataka karibia bilioni plus huko, mnakuja kuchukua milioni 700 na thamani imefanya nini? Imeshuka. So mchuzi unanyoa ukiwa wa moto. Mchuzi unanyoa ukiwa wa moto, na densa mzuri huwa anajua ni wakati gani wa kushuka kwenye stage. Binafsi Simba Sports Club walichelewa sana kupokea ofa ya Kibu Denis na kuondoka Simba. Kwa uwezo aliokuwa nao Kibu, ubora alishowahi kuuonyesha, kiukweli kwangu mimi Simba Sports Club kuachana naye kipindi hichi binafsi naona ni sahihi kabisa, na hata quality walioingiza Simba. Hebu niambie, una Libasse Gueye winga moja, una Morris Abraham winga mwingine, una nani Anicet Oura, una Elie Mpanzu Kibisawala. Kaka, mwache aende. So Simba Sports Club wamefanya la maana, acha aende.
Na ni taarifa njema kwa nani tuseme? Ni taarifa njema kwa mchezaji gani ama ni alamu nzuri kwa mchezaji gani kwenye hao wachezaji uliowataja?
Libasse Gueye, Morris Abraham, kwa sababu ndo anacheza upande ambao alikuwa anacheza Kibu Denis Prosper. Lakini kwa sababu sikaondoka yeye Kibu Denis, kwa ushauri wangu mimi, kuna mchezaji mmoja anapatikana Dodoma Jiji anaitwa Edgar William. Edgar William alifanya vizuri akiwa na Fountain Gate, performance bora sana, karibia goals kama hata 8 mpaka 9 mpaka 10 nafikiri kitu namna hiyo. Msimu huu tayari ana goals kama 6 hivi. Consistency, alishawahi kupita Mbeya Kwanza, alienda championship akawa top scorer. Ni replacement sahihi kabisa ya Kibu Denis kwa wazao.
Edgar William.
Edgar William Ambaye alimfunga Djigui Diarra, ambaye aliwapita pita wale mabeki wa Yanga, akamchambua vizuri sana Djigui Diarra.
ambaye alimfunga Djigui Diarra.
Edgar William Simba Sports Club, kama wanaweza kumshawishi kipindi hichi haraka haraka, hata kabla mkataba wake haujaisha, watu wengi wakavamia mkataba wake, wamshawishi, wanaweza wakamchukua Edgar William na akaja kuwa replacement sahihi ya Kibu Denis, kwa sababu ana uwezo wa kucheza kama winga wa kulia, ana uwezo wa kucheza kama false number 9, ana skills, ana uwezo mkubwa wa kufunga, tena tofauti kabisa na Kibu Denis. Kwa kwangu mimi nafikiri umekuwa ni wakati sahihi. Libasse Gueye, Morris Abraham watanufaika sana na ule upande, lakini Edgar William binafsi, kama ungeniuliza mimi, angekuwa chaguo sahihi la kumreplace Kibu Denis kutokana na consistency ya kiwango chake alichokionyesha kwenye miaka hii miwili.
Tutamkumbuka Kibu Denis kwenye tukio gani wewe binafsi?
Kibu Denis tukio ambalo